Haleluya, haleluya, mtakatifu wa Mungu. Ndugu mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Utakatifu na Haki, imempendeza Bwana leo kurekodi kipindi hiki ikiwa ni tarehe 27 ya mwezi wa 11 2019, no, sorry, 2022. Mungu ametupa siku ya leo ikiwa ni Jumapili kurekodi kipindi hiki ambayo imempendeza Bwana. Karibu sana kwenye chaneli yetu. Kwa majina naitwa vyovyote utavyopenda kuniita, Mtumishi Ayubu Mwalega kutoka Mbeya, Tanzania. Nampenda Kristo na namtumikia kwa namna mbalimbali ambazo amenijalia. Hivyo ningependa sana kukushukuru kwa kuwa umejumuika nami. Leo tutaendelea na part 3 ya vijenzi vya utakatifu ambavyo vinajenga utakatifu wa mtu. Namna ya kuishi maisha matakatifu tulianza wakati uliopita, miezi iliyopita. Leo tunakwenda na vijenzi vya utakatifu. Samahani sana kwa ukimya wa muda mrefu sana, ambao kutokana na mambo mbalimbali, majukumu ya hapa na pale, mtumishi wa Bwana, sikuweza kufanikiwa kurekodi kipindi hiki. Hivyo leo nimepata neema ya kurekodi hichi kipindi. Basi naomba niombe. Mungu wetu mtakatifu, Baba mwema, naamini uko hapa, maana neno lako linasema popote tulipo nawe upo. Tazame mtazamaji huyu anaitazama video hii, natamka neema na uweza wako, ukamuumbie maneno, ukamuumbie roho ya utakatifu ndani yake, ukamuumbie roho ya kukupenda kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, hili somo ni lako, maana unasema katika Waebrania 12 unasema tafuteni sana kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayekuwa nao, atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Ebrania 2:14, 12:14. Ebrania 12:14. Tafuteni kuwa na amani, kuwa na amani na watu wote, kwa maana tusiwiwe chochote, tusiwiwe na uovu. Baba takatifu, tazame kijana huyu, tazame mama huyu, anapenda kujifunza habari za usafi na utakatifu, maana njia ya utakatifu ndio inahitajika kwa kila mwanadamu. Na kusi Baba mwema ogieda brakusiki tayaga moria gadia rabosiki tekia ogade kragi dimoja bragia doso bragi lebraga deaga gosha katayaga. Kila sikia audio hii, kila sikia video hii ikamguse kwa mguso wa ajabu, ikamguse nafsi yake, ikabadilishe jumla maisha yake. Wewe unasikia, ninaamuru nguvu ya neno hii, sauti ipenye katika masikio hata kwenye moyo wako. Ninaamuru ikakatekate kila dhambi, kila uovu na uharibifu ndani yako, ukapate fungulivu, ukapate nguvu mpya ya kusimama tena, wala usirudi nyuma tena. Ninaivunja roho ya kurudi nyuma, ninaiharibu hiyo roho ya kuzimu. Shetani achia. Kila atakayetazama video hii atakwenda kupata badiliko, anakwenda kugeuzwa jumla kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo. Ninatia uwezo na nguvu zako e Bwana katika video hii. Kikadega yada borobra seke taga kayagada woshika tayaga hagera bragidosi bragadia rabra yataga yada mashika lebaya gada yaga regata gaya rabosikitaya nimaya goshikitaya. Baba, asante kwa utukufu wako. Ninapoenda kufundisha somo la vijenzi vya utakatifu, mtu huyu akajengeke kweli na akaende kutenda. Nimeomba na kuamini, amen. Amen. Mtumishi wa Bwana, kama umesikiliza kwa makini hayo maombi, lolote linalokusumbua kiroho utapata ukombozi. Amini tu, uwe na imani kwamba unachoomba nilichoomba kinatendeka, na uamini. Rudia mara moja, mara mbili, ikataya Galadia itakuletea mabadiliko. Basi tunaendelea na eneo hili la vijenzi vya utakatifu. Kwa nyuma nilikuwa naeleza namna ya kuishi maisha matakatifu, Nikaelezea utakatifu ni nini. Utakatifu ni usafi au kutakaswa. Just napitia Ibrania 12:14. Utakatifu ni usafi na kutakaswa. Ibrania 12:14. Tafuteni kuwa na amani. Kuwa na amani si tu kwamba utengeneza mmegombana ndio uwe na amani. Tafuteni kuwa na amani, yani usiwiwe chochote, usiwiwe dhambi, usiwiwe chochote, aidha na mtu, aidha wewe binafsi. Kuwa na amani na watu wote. Na huo utakatifu. Utakatifu ni unatafutwa. Utakatifu sio Mungu nisaidie. Utakatifu ni wewe unajibehave, ni wewe unajiweka namna unavyojiweka uishi, unavyogeuza Biblia kuwa maisha yako, unavyogeuza neno la Mungu kuwa maisha yako. Roho wa Bwana amenisukuma kwa kipindi kirefu nikuletee kipindi hiki, lakini leo nimepata kibali kukuletea Kidaa ya Kataya. Utakatifu unatafutwa. Ndio maana Biblia inasema tafuteni, tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambapo hapana mtu atakao kuwa nao. No, na huo utakatifu ambapo mtu asipokuwa na utakatifu hatamwona Mungu. Tukaeleza maana nyingi za utakatifu pitia part 1 na part 3, I mean part 1 na part 2. Tukasema utakatifu ni kujikana mwenyewe. Kila anayetaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Utakatifu ni kumwamini Yesu na kazi zake. Haya maneno sio maneno tu, ni kitu halisia. Ni kitu halisia ambacho ukitendea kazi utabadilika. Mimi mwenzio nilichukua hatua. Utakatifu sio unakaa tu unasema Mungu nisaidie. Mungu anasaidia wachukua hatua. Ukisikiliza hii audio, anza kufanya. Rudia, isikilize mara ya kwanza, mara ya pili, anza kuyafanya kwa maisha yako. Namna gani mimi nimeweza katika ujana kutembea na Mungu, kutembea katika miujiza na ajabu, kutembea katika utakatifu wake. Nimekuwa mtu wa kujifundisha kufanya neno la Mungu. Ninapoliona neno la Mungu likinigusa moyo wangu, hilo nalifanya kuwa matendo, nalifanya kuwa la kwangu, nalifanya kuwa tabia. Ndio maana utakatifu unaumbika ndani yangu. Kama nimejifunza habari ya upendo, mpende jirani yako kama nafsi yako, lile neno ninaanza kujifunza kumpenda mtu, naanza kujifundisha kumpenda mtu kwa lazima. Yaani hata moyo kama utaki, unataka, mimi ninafanya. Neno unalolisikia ukaliamini na ukatendea kazi, itakuletea matokeo. Ila neno usiloliamini haliwezi kukuletea matokeo. Usiloliamini na ukatendea kazi haliwezi kukuletea matokeo. Kwa hiyo ukitaka uone mabadiliko katika maisha yako ya utakatifu, ni sharti uwe mtendaji wa neno. Amen. Uwe mtendaji wa neno. Uwe mtendaji wa neno. Nasikia nguvu ya Mungu inafurika mahali hapa. Bwana, ili ni somo lako. Ni somo lako. Maana unataka watu watakatifu. Kila anayesikiliza audio hii akabadilishwe, akabadilishwe, akafanye kuwa maisha haya ninayokwenda kuyaeleza, ayafanye kuwa ndiyo maisha yake, ndiyo tabia yake. Maana unasema mfanywe upya nia zenu, mgeuzwe upya nia zenu. Bwana, geuza upya nia zetu, geuza upya mitazamo yetu, geuza upya nafsi zetu, kwa maana Bwana uko hapa. Roho Mtakatifu, tulia juu ya hii video, tulia juu ya kinywa changu. Kinywa changu kiwe kama moto, kinywa changu kiwe kama upanga, kiwe kama neno litokalo juu mbinguni. Mpendwa wa Bwana, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu kiconnect. Utakatifu ni tabia unayojijengea wewe. Ulizaliwa ukakuta tabia za wazazi wako, ulikuta wazazi wako, ulikuta ndugu zako wanafanya mambo yasiyompendeza Mungu, wanafanya mambo yasiyompendeza Mungu. Ukaiga yale mambo, ukaiga matusi, ukaiga dharau, ukaiga kejeli, hayo tuliyakuta. Tukaiga mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanatunajisi. Mpendwa wa Bwana, ninakupenda sana. Bwana anakupenda pia. Anataka ukutane na yeye kipekee. Wewe kijana unasema haiwezekani kuishi maisha ya utakatifu. Mimi ni kijana mwenye umri wa miaka 26 kasoro, 27 kasoro.
Lakini nimeweza kutembea na Mungu. Nimeweza kukimbia uovu, kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, hata unaniona leo. Kwa hivyo inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Ninakwambia kutoka moyoni. Inawezekana kuishi maisha ya utakatifu. Inawezekana. Badili maneno haya yawe ni tabia yako. Badili maneno haya yawe ni tabia yako. Utakatifu unawezekana. Namna gani inawezekana? Namna ya kushinda dhambi ambayo mimi mojawapo ya namna ambayo nilikuwa nafanya ni hivi vijenzi vya utakatifu ambavyo ninakwenda kukuelekeza. Kwa hiyo usiseme kwamba unajua dunia bwana, dunia ina nini? Hakuna, mimi nimeweza. Naelekea mwaka wa 27. Tangu mdogo nimemtafuta Mungu, natembea na Mungu. Haijalishi nyakati ambazo nilikuwa tofauti na Bwana, lakini nimesimama naye mpaka leo. Ninamtumikia Mungu katika hali hii ya udogo wangu. Ni kijana bado. Kwa hiyo usiseme kwamba mimi siwezi, unajua dunia, mimi siwezi mchungaji, yaani siwezi. Utaweza, utaweza mtumishi, utaweza kabisa. Utaweza. Vijenzi vya utakatifu namba 1. Soma neno kwa wingi na kulishika. Soma neno kwa wingi na kulishika. Biblia inasema asomaye na afahamu. Asomaye na afahamu. Zaburi 19:7 inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Moyoni mwangu. Kumbe una uwezo wa kuweka neno ndani ya moyo. Una uwezo wa kuweka neno ndani ya moyo. Kuliweka, kulitunza. Unashinda dhambi kwa neno. Mfano, ikija dhambi kwangu, mfano mawazo mabaya, tamaa, chochote, ninasema moyoni mwangu. Ikija tu nasema kwa kinywa kabisa, moyoni mwangu nimeweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Ile hali inayeyuka, ile hali inakimbia. Shetani hawezi akakaa sehemu ambayo ina neno la Mungu, sababu neno la Mungu ni upanga. Efeso 6 mstari wa 18, no 17 inasema na upanga wa Roho Mtakatifu ambalo ni neno la Mungu. Sorry, nina shida kidogo ya mafua, utanivumilia, lakini ni neno la Mungu. Kwa weka neno la Mungu kwa wingi na kulishika. Yeremia 12:1, utakaya da ya kasi sikala diagala sikaya da. Yeremia 1:12 anasema, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu, ninaliangalia neno langu ili litimize. Mungu anaangalia, yuko pale kama saizi hapa, anaangalia neno lake ili litimilize. Kwa jina la Yesu, wewe unasikia audio hii, ninaweka nguvu ya kuipenda neno la Mungu ndani yako, kwa kuwa Bwana analiangalia neno lake apate kulitimiliza. Ebrania 4:11 hadi 14 inasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Likali lenye upanga ukatao kuwili, lenye upanga likatao kuwili, lililo tayari kuyatambua mawazo ya mwanadamu. Kuweka neno la Mungu kwa wingi. Hosea 4:6 utasoma mwenyewe Hosea 4:6, Ufunuo 22:17, Ufunuo 22:17. Lakini pia kijenzi kingine cha utakatifu, maombi mengi. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona, ombeni nanyi mtapewa. Ombeni, kuomba wakati wote, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa ili utakatifu wako uendelee, ni mpendwa, ni kuomba.
Ni kuomba. Anasema Wafilipi 4:6, msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila, yani hakiachi kitu, kwa kila neno, kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Kwa kusali, kwa kuomba pamoja na kushukuru. Kuomba maana unataka msaada, pamoja na kushukuru. Baba, asante kunisaidia hadi hapa nilipo. Haja zenu zijulikane na Mungu. Haja zetu zijulikane na Mungu. Kwa hiyo kijenzi cha pili ni habari ya maombi. Habari ya maombi. Maombi ndio njia ya kuwasiliana, ya kupiga simu mbinguni. Omba popote, siku zote mimi nasemaga, omba chooni, bafuni, popote ulipo, kwenye ardhi, yani popote we omba. Omba. Omba mpendwa. Omba mpendwa wa Bwana. Omba. Unashindwa kuomba, basi njoo nitakupa namna ya kuweza kuomba. Namna gani mimi nikifikia hatua ya kukosa hamu ya kuomba ninafanyeje hata ninarudi kwenye mstari wa maombi? Inawezekana. Inawezekana kabisa. Inawezekana. Okay, anasema katika maombi mengi hapa kuna mifungo binafsi, mifungo ya kanisa, mikesha binafsi, jifungie kesha, kuomba dua, sala na maombi nyakati zote. Kuomba dua, sala na maombi nyakati zote. Wathesalonike wa kwanza 5:17, ombeni bila kukoma. Kama mwamini napaswa kuwa mwombaji popote ninapokuwa. Yakobo 4:8, Yakobo 4:8, mkaribieni Mungu naye atakaribia ninyi. Ni kama mimi na wewe tunakaribiana. Amina. Tatu, ibada binafsi na au kanisani sana. Uwe mtu wa ibada, uwe mtu kila sehemu unapotembea unafanya ibada na Mungu. Ukisoma neno litafakari, unamuuliza Mungu, hapa ina maana hivi, neno lina maana gani? Kuna watu fulani nilikuwa nacheka nasema, la Yesu unashangaza. Yaani ulivyoumba hivi vitu, yani hapo unajiongelesha. Ni ibada na Mungu kwa sababu popote nilipo yeye yupo. Hapa tunapaswa kuabudu katika roho na kweli. Yaani uwapo ibadani hakikisha akili yako, moyo wako, mwili wako vipo katika nini? Ibada. Yohana 4, Yohana 4 mstari wa 23 mpaka 24. Lakini saa inakuja nayo ni saa ipo, nao sasa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambao wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Yaani ukiingia katika ibada, ingia katika kina cha moyo wako, katika roho na kweli. Roho na kweli nini? Kutoka hapa moyoni. Wanapoimba labda Bwana, Bwana, usiimbe hapa, tusiimbe hapa. Imba kutoka ndani. Bwana, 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 kutoka ndani ya moyo wako. Yaani unakuwa kama vile uko peke yako, uko katika uwepo wa Mungu, katika lile hekalu la Mungu mbinguni. Ni kama vile yani umeshaondoka duniani. Ndivyo mimi ninavyofanyaga, sikwambii kitu ambacho sifanyi. Ninafanyaga yani kama malaika wameshuka wamenizingira, na kuambia utaimba kwa furaha. Unaimba Bwana, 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 unaimba kutoka ndani. Kama ni kuomba, Sio rakatayaba. Unanena, unaomba tu kwa kinywa tu, lakini moyoni umaanishi. Mungu katika roho na katika ukweli. Siku hizi watu wengi ni wanafiki. Una shida na fedha, una maisha yanakupiga. Unasema Bwana nikuze kiroho, lakini moyoni sio hicho unachokiombea. Unadhani Mungu hawezi akakupa hicho unachokihitaji. Unadhani tu Mungu ni wa kukupa tu upendo. Mungu ni mtoaji wa vitu vyote, ni Baba. Katika roho na kweli, Biblia inasema anapendezwa na kweli. Anapendeza na kweli tokayo moyoni. Anapendezwa na kweli ya moyo. Yohana wa kwanza 3:3, nasoma mwenyewe. I'm sorry, samahani. Malaki 2:11 na kuendelea. Katika roho na kweli. Nyingine D. Uwapo katika kutafuta utakatifu uwe na toba, yani kutubu kila saa, kila sekunde, kila dakika. Jenga hiyo ni tabia yako. Hamna cha Bwana nisaidie. Mungu anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote, nayaweza mambo yote, nayaweza. Yani kumbe kuna kufanya ili Mungu akutie nguvu. Unapochukua hatua ya kufanya ndio unapata nguvu. Toba ya kila wakati. Yohana wa kwanza 8 mpaka 10. Yohana wa kwanza 8 mpaka 10. Yohana wa kwanza sura ya kwanza 8 mpaka 10. Anasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu wa haki hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema hatukumtenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo ndani yake. Kwa tukisema sisi ni watakatifu, hatuna dhambi yoyote, tutakuwa mwongo. Tubu kila wakati. Yaani mtu yeyote anapaswa kujitenga na dunia hata kwa nguvu zetu. Sorry, kamera yangu ilianguka. Hata kwa nguvu zetu na akili zetu tunatakiwa kuwa mbali na dhambi. Ibrania 12:1. Na tuweke 12:1. Tuone 12:1, yes. Na tuweke kando kila mzigo utuzingao kwa upesi. Na tuweke kando kila mzigo utuzingao kwa upesi. Ila ikija dhambi moyoni mwako au unaona kuna dalili ya dhambi, sema hivi, na tuweke kando kila mzigo utuzingao kwa upesi. Utajikuta umekimbia dhambi. Neno la Mungu ni hai. Na tuweke kando, lazima hutatenda dhambi. Hutatenda dhambi kijingajinga. Utataka eti Mungu nisaidie. Weka kando mzigo huo. Weka kando. Alafu unasema Mungu nisaidie ufanye hatua. Biblia inasema Ibrania 12:1. 11b anasema okay, kuna moja nitaanzia kuna moja 12:1. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Ukishajua kwamba unazungukwa na wingu kubwa la mashahidi, uwe sirini, uwe popote, kuna mashahidi. Mashahidi wafuatao. Kuna Mungu, jicho la Bwana liko kila mahali likimchunguza mwema na mbaya. Jicho la Bwana, jicho sio kwamba hana jicho. Mungu yuko hai, ana macho, liko kila mahali likimchunguza mwema na mbaya. Likimchunguza mwema na mbaya. Ukishajua kwamba jicho la Bwana linakuangalia, jicho la Bwana majeshi linakuangalia, utatenda dhambi, utakimbia hiyo dhambi. Hata kama utatenda dhambi, lazima utubu, ufanye haraka kugeuka, kwa maana unajua jicho la Bwana liko kila mahali. Kwanza utatenda dhambi. Anasema basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Shahidi wa kwanza ni Mungu, shahidi wa pili nafsi yako mwenyewe, dhamiri ya ndani, Roho Mtakatifu, malaika wenyewe wapo wanaandika, mapepo Pepo linaloitwa kiburi linakuja, anasema huyu hapa alinikubali, akakubali akae na mimi. Unasema nasumbuliwa na punyeto, nasumbuliwa na mawazo mabaya, nasumbuliwa na kitu fulani. Maana yake ufanye bidii, hilo pepo usilikubali. Kila pepo lina jina lake. Kuna pepo inaitwa kiburi, inaitwa hasira, inaitwa majivuno, inaitwa dharau. Sasa wewe fikiria una mapepo yote hayo ndani, ndugu yangu, kweli, afu unabaki unaishi nayo eh? Mashahidi bado pia kuna wanadamu wanakutazama. Hadi chumba chako ni shahidi, kitanda unachokilalia na kufanyia uzinzi ni shahidi, simu unaochatia mambo machafu ni shahidi, redio unaosikiliza mambo ya miziki, movies, mipira ni shahidi. Siku ya hukumu vitasimama kutoa hesabu kwa ajili yako. Mungu ataviita, vitakuja, kwa sababu yeye ni mwenye mamlaka. Anasema na tuweke kando kila mzigo na ile dhambi tuzingae kwa upesi. Mwingine dhambi mzingae kwa upesi ni hasira, ni kiburi, dharau.
Mabegi.
Kwa hiyo chochote ambacho kinakuzuia ni lazima ukishinde, ni lazima ujitenge nacho, uweke kando. Dhambi ikija sema imeandikwa, na tuweke kando kila mzigo. Wewe uzinzi na kuweka kando, wewe udanganyifu na kuweka kando, kwa sababu neno la Bwana limesema na tuweke kando. Anasema hasa dhambi ile tuzingayo kwa upesi. Dhambi inayokuzinga kwa upesi unaijua. Kama ni umbea, masengenyo, malaumu, weka kando. Na tupige mbio kwa zaburi katika yale mashindano yaliyowekewa mbele yetu, tukimtazama Kristo Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiliza imani yetu. Yes, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba. Yesu alistahimili msalaba, hakusubiri tu Mungu amsaidie, alianza kutenda kwenye msalaba, ndipo Mungu akatia nguvu ya kumsaidia na kuidharau aibu, akadharau kuambiwa. Mfano Mungu anasema, mtu anasema we acha hayo mawigi, acha hayo madudu unayoyavaa, anasema niwe mzee mzee. Alidharau aibu ya wanadamu, akaona si kitu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Anasema maana mtafakarini kila wakati, mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu, alipingwa sana namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwaga damu, mkishindana na dhambi. Mwaga damu. Damu ni nini? Kukuwa tayari kupata hasara ya hicho kitu unachokipenda kukifanya ambacho ni dhambi, ili umpate Kristo. Kuwa tayari kuacha kuangalia mipira, kuangalia TV, kuangalia movie, ukaombe. Ndio kumwaga damu, kutoa dhabihu kutokana na dhambi, kufanya toba kila wakati, kila wakati, kila wakati, kila wakati. Pendwa mtakatifu wa Mungu, leo tutaishia hapo. Tutaendelea kipengele kingine, namna ya kujenga utakatifu katika part 5, part 6 na katika part 5 ya ni somo refu kidogo, na kusii sana usikilize kwa makini. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike. Like. Kama una lolote unaweza ukanishauri, karibu. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Kama pia unaguswa, karibu. Namba zangu ni 0757 437382, 0757 437382. Neema ya Bwana iwe nawe. Ninakuombea neema ya Kristo ikufunike. Mkono huu unaoutazama si mkono wa kawaida, ni mkono wa Bwana. Ukuguse, ukuponye magonjwa yako yote. Maana sema ulituma neno lake kuwaponya watu na maangamizo yao. Bwana akuguse kwa mkono ninaunyosha katika ulimwengu wa roho. Kila nafsi itakayosikiliza audio hii na zilizopita, huu mkono kaguse nafsi yako, uguse akili, ukaguse moyo, ukaguse kila tatizo unalolipitia, ukaguse kila mahala, kila changamoto ya dhambi ife jumla kwa jina la Yesu. Changamoto ya kimaisha, changamoto ya kiroho ife kwa mamlaka ya Yesu. Naachilia nguvu ya Mungu katika video hii, katika mkono huu. Utapoutazama huu mkono, sio mkono wa binadamu, ni mkono wa Mungu. Mungu amenituma kwako kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu ya Bwana tangu sasa, tangu sasa, kwa maana imeandikwa, mkono wangu haukupunguka hata usiweze kuokoa, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu. Hicho ni kinywa cha Bwana kilichonena maneno haya. Nguvu ya Bwana iende pamoja nao. Mkono huu ninavyonyosha katika ulimwengu wa roho ukuguse, ujisikie usafi, ukaguswe, kaguswe, kaguswe mguso wa tofauti. Kwa mamlaka ya Yesu Kristo, pokea mabadiliko. Nimeomba na kuamini. Amen. Barikiwa sana kwa kusikiliza. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Barikiwa sana sana sana. Ninaitwa mtumishi Ayubu au Pastor Ayubu. Ni mhubiri wa kwa njia ya mitandao online. Naendelea kufanya ibada za online kwa njia ya Imo, kwa njia ya Zoom. Lakini pia niko na magroup mbalimbali ambayo ninaendesha. Kwa kama utapendezwa sana kujiunga nami kwa ibada ambazo zinaendelea, basi unaweza ukanicheki kwa namba ambayo nimekwisha kuzitaja ambazo nitaziweka hapo pia kwenye screen. Karibu sana ujiunge nasi. Utamwona Mungu. Nataka umuone Yesu kiuhalisia. Nataka uone matokeo. Ubarikiwe sana.